Tena jijini Dodoma ambapo Chama cha Mapinduzi CCM kimekamilisha maandalizi ya mkutano wake mkuu unaotarajiwa kufanyika jijini Dodoma tarehe 18 na 19 weekend hii mwezi huu, ambapo mkutano huo umebebwa na ajenda kuu ya kumchagua makamu mwenyekiti wa chama hicho kwa upande wa bara.
Mkutano huo unatarajiwa kuhudhuriwa na wajumbe wapatao 1950. Utahusisha pia kupokea kazi zilizotekelezwa na chama hiko katika kipindi cha kuanzia mwaka 2022 mpaka 2025 pamoja na taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM kutokana na kazi zilizofanywa na serikali mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya Mapinduzi ya Zanzibar. Martha Magawa na maelezo zaidi haya hapa.
Nani atakuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara ni swali ambalo limekuwa likiulizwa na makada wa chama hicho na hata wafuatiliaji wa karibu wa siasa nchini, hasa mwaka huu ambao Tanzania itafanya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Jibu la swali hilo linatarajiwa kupatikana kupitia wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM uliopangwa kufanyika mwezi huu, lakini kitendawili cha nani atakuwa makamu mwenyekiti atakitegua mwenyekiti wa CCM Taifa, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Makamu mwenyekiti anayetakiwa kwa wakati huu ni yule ambaye atakuja kufanya kazi ya kuivusha salama CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Anahitajika makamu mwenyekiti mwenye uwezo wa kubadili na kukabili jukwaa la hadhira yake, makamu mwenyekiti asiye bubu wala mbabe, asiye mwenye makandokando, asiyekuwa mbinafsi, mchoyo na ambaye akisema atasikilizwa na kuaminiwa na wanachama na viongozi wenzake wa chama hicho tawala nchini. Pamoja na majukumu mengine, makamu mwenyekiti atasimamia maadili ndani ya CCM. Ilivyokuwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa dola, suala la wanachama kuzingatia maadili ni jambo la msingi kabisa, maana ulegevu wowote katika hili ni kupata wagombea ambao hawana maadili. Kwa jinsi mambo yanavyokwenda, CCM inahitaji makamu mwenyekiti mwenye ushawishi kwa umma, mwenye nguvu na mvuto, ambaye hatayumbishwa kwa namna yoyote ile, iwe ndani ya CCM au hata nje ya chama hicho. Aliyekuwa rais wa awamu ya tatu marehemu Benjamin William Mkapa, aliyekuwa mwenyekiti wa CCM Taifa kipindi cha uhai wake, katika hotuba aliyoitoa mwaka 2005 katika ukumbi wa Chimwaga mkoani Dodoma kwenye mkutano mkuu maalum wa CCM wa kuteua wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar, alitaja sifa 13 anazostahili kuwa nazo mtu anayetaka kushika nafasi hiyo. Pamoja na mambo mengine, hayati Mkapa aliwataka wana CCM wasichague mtu kwa kumpenda bali achaguliwe kwa sifa. Mkapa akatoa mfano wa bangili akisema hata ikiwa nzuri kiasi gani, kama inabana haifai kukaa kwenye mkono. Je, hao wanaotajwa au kujitaja kuwa wanaweza kushika wadhifa wa makamu mwenyekiti wa CCM Bara, sifa yao ni kama bangili yenye kubana mkononi au isiyobana? Kwa vyovyote vile, mtu anayefaa kwa nafasi hiyo asiwe mgeni ndani ya CCM, bali awe mwenye kuvifahamu vikao vya chama, katiba, kanuni, miongozo, huku akizingatia sera na hali ya kisiasa. Hadi sasa kuna watu kadhaa wanatajwa na kuzungumzwa kuwa huenda wana sifa za kushika nafasi hiyo ya kurithi viatu vya Comrade Abdurahman Kinana aliyejiuzulu wadhifa huo mwaka jana. Miongoni mwa wanaotajwa ni William Lukuvi, Abdurahman Juma, Mizengo Pinda, Abdalla Bulembo, Paul Mikiti, Dr. Asha Rose Migiro, Anne Makinda pamoja na Steven Wasira. Ripoti na Martha Magawa, Kasri la Kikeke, Crown Media.
Shukrani sana Martha Magawa kwa kuangazia ajenda za mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM unaotarajiwa kufanyika weekend hii huko Dodoma.
Wakati mkutano unakaribia karibia kuanza huko Dodoma, kuna vitu kadhaa tuwakumbushe kabisa, kwa sababu wakati tuwakumbushe kwenye S pale niliweka Z pale.
Tuwalumbusi au?
Lakini sasa tuambie tu kwamba ikifika tarehe 18 na tarehe 19 yenyewe, kwa maana Jumamosi na Jumapili, una uwezo wa kutazama mkutano huu moja kwa moja kupitia Crown TV 15, kupitia Azam TV.
Kabisa, channel namba 415.
Hakikisha una dishi tu pale nje au kwenye bati lako. Na cha msingi ni kwamba kama huioni Crown TV kama jamaa yetu aliotuuliza jana, cha msingi ni hivi: chukua remote yako, bonyeza ile okay pale katikati, afu utapata maelekezo ya ku auto search pale. Ukibonyeza ile auto search, ukirudi kule kwenye namba zako za kawaida, ukiandika 415 utaweza kuiona kabisa pale Crown TV. Mambo yatakuwa burudani kabisa, buruda zote unazipata pale pale. So Kazi ni kwako na kuachia wewe hapo uhangaike nayo. Imani mtu ambie kuhusiana na Mtabe.
Mtabe bwana, Mtabe mtabeni wanasema hivyo. Mtabe ni application ambayo unaweza kuidownload kupitia Play Store na App Store. Kwa Kiswahili tunasema unaweza kuipakua kama chakula vile, inakuwa yenyewe imeshaiva. Unachokipata kutoka Mtabe manake unapata masomo ya aina mbalimbali ya maisha ya shule.
Yeah.
Kwa hiyo pale unapata elimu ya darasani na elimu dunia tunasema. Kwa hiyo kupitia Mtabe unaweza kupata vyote hivyo, lakini kubwa zaidi ni kwa lugha ya Kiswahili, lugha yako ya kwanza. Kwa hiyo pakua hiyo application kupitia Play Store na App Store uweze kufurahia maisha ya kusoma na kujisomea. Lakini pia kwa wewe mwalimu ama mkufunzi unaweza kutumia application hiyo kujisajili na uweze kuweka masomo yako kwa njia ya sauti, video ama kwa njia ya maandishi. Mambo ni kupiatila tunasema kule Uhehe.
Wahehe watu wa maana kabisa.
Watu wa maana kabisa. Kwa hiyo mambo ndio hivyo. Sawa sawa.
Yes.
Wewe unayetutazama
Kwa sababu kabla ya kututazama una siku mbili, tunataka nikukumbushe una siku mbili tu kufaidi miaka 5 unatoka kuwekeza kuanzia 500,000 kwenye Samia Infrastructure Bond upate gawio mara 4.
nataka kuacha nyuma mambo ya pesa.
Zimebaki siku mbili. Tulikuwa tunaimba huu mwezi, sasa hivi zimebaki siku mbili.
Mambo ya kuokota.
Kabisa, kwa sababu tarehe 17 siku ya Ijumaa ndio mwisho kabisa wa kununua Samia Infrastructure Bond.
We.
Kwa hivyo 12% ya riba ndio jambo zuri ambalo kila mtu analitaka. Kwa ukiwekeza 500,000 yako pale, kumbuka una 12% na kumbuka una gawio mara 4 katika mwaka, na mwezi wa 3 watu wanaanza kuokota.
We
Baada ya miaka 5 magawio yako yanajumuishwa pamoja, alafu unaweza kabisa unaweza kuwekeza kupitia sim banking app, lakini pia kupitia tawi lolote lile la CRDB popote pale nchi hii.
unarudishiwa uwekezaji wako.
CRDB wapo na
Na sio lazima uwe mteja wa CRDB au uwe na akaunti ya CRDB.
kabisa kabisa.
Kwa unaweza kwenda pale ukapata maelekezo, utaelekezwa namna ya kupata hizo hati fungani.
Na ikikupendeza unajiunga CRDB, wana huduma bora kabisa.
Ndio kabisa.
Ni benki inamsikiza mteja. So haya yote yanaweza kumwezesha mkandarasi kuhakikisha kwamba anamaliza barabara kwa ufanisi na uharaka zaidi. Na swala hili pia limeidhinishwa na CMA, lakini pia TARURA yenyewe ndo wanaiwezesha, wanaipa nguvu zaidi CRDB kwenye upande wa wakandarasi. Kwa hiyo hakikisheni jamani mnawekeza.
Sawa sawa, wewe unatutazama utakuwa tayari umeshaona ugeni hapa studioni kwetu, hapa nyumbani kwetu, na umetoka kusikiliza taarifa yake Martha Magawa akiangazia uchaguzi mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa tunaangazia machache kuelekea mkutano huu na tunazungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na uongozi Patenus Niegira pamoja na Abdallah Kanju. Karibuni sana nyumbani. Sogeni kwenye mic jamani, tunajadili mambo ya chama tawala hapa, sio? Karibuni sana.
Asante sana.
Moja ya ajenda kubwa ya uchaguzi ni ya mkutano huu ni kumchagua makamu mwenyekiti wa CCM. Patenus, nataka kuanza na wewe. Ukitazama hali ya kisiasa ilivyo ndani ya chama cha CCM, unadhani inahitaji makamu mwenyekiti wa aina gani?
Kwanza awe na sifa zile ambazo zimeainishwa kwa mujibu wa katiba, na sana sana ziko kifungu cha pili cha katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 77 toleo la mwaka 2022. Kifungu cha pili ambacho ni ibara ya 16 1 mpaka 3 inaeleza sifa tatu za msingi. Kwa hiyo kiongozi akiwa na sifa hizo anafaa, lakini sifa ya kwanza lazima awe kiongozi anayetosheka na asiyekuwa na tamaa.
Ambazo ni sifa gani, Patenus?
Hilo la kwanza.
Okay.
Lakini sifa ya pili, awe anapenda kueneza matunda ya uhuru kwa wananchi wote. Hiyo sifa ya pili. Lakini sifa ya tatu, awe ni mtu ambaye anaheshimu miiko au sifa zinginezo zitakazokuwa zimetamkwa kwa mujibu wa kanuni zitakazokuwa zinahusika na uchaguzi huo.
Okay.
Kwa hiyo awe kwanza na sifa hiyo ya kwanza ya kikatiba. Lakini sifa ya pili inaweza ikatokana na tunavyochambua na kuona hali ya kisiasa kwa macho yetu, kwamba kwa sasa kinachoendelea ndani ya taifa letu, na hasa ukiangalia mwenyekiti kazi zake, ni mwenyekiti ambaye amejipambanua kwa falsafa ya R4. Kwa hiyo mwenyekiti aendane na falsafa hizo kwa lugha na vitendo, na hivyo aweze kuendana na mwenyekiti, kwa maana mwenyekiti ana falsafa anayoiangalia taifa kwamba iwe taifa la aina hii, mbali na kuwa na irani, mbali na kuwa na maono mengineyo. Kwa hiyo hizo ndizo sifa ambazo tunategemea mwenyekiti awe nazo.
Aha.
Ukiachana na kuwa na hizi sifa ambazo zimeainishwa pia hata kwenye katiba ya CCM wenyewe, ni sifa gani nyingine za ambazo wewe kama mchambuzi umekuwa na experience ya masuala ya siasa anapaswa kuwa nazo ili kuweza kutosha kwenye hiyo nafasi ya umakamu?
Ndio. Moja, awe ni mvumilivu na mstahimilivu, hasa linapokuja swala la kuvumilia wengine katika matendo ndani ya chama. Na nasema hivyo kwa sababu tuna wimbi la vijana wengi ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ndani ya taifa, kwa maana ya kwamba vijana hawajapikwa vizuri, tuna majenzi wana fujo zao. Sasa kiongozi ambaye ana ustahimilivu wa kuelewa urali huo wa kwamba tuna vijana ambao wanahitaji kulelewa, kuvumiliwa, kusikilizwa, hata kama wanayoyafanya yanakiuka mambo mengi, ila kama mzazi mwenyekiti anakuwa na nafasi hiyo ya kiulezi na ya mzazi, makamu mwenyekiti. Kwa hiyo hiyo ni sifa mojawapo, lakini sifa nyingine asiwe mpenda rushwa, aichukie rushwa kwa dhamiri kabisa ya dhati, kwa sababu inakwamisha maendeleo na kadhalika. Awe mwadilifu, awe mcha Mungu, awe na uoga fulani kwa misingi yote hiyo. Lakini la mwisho awe mwana majumui, apende Uafrika wetu, mila na desturi zetu kama wa Afrika, lakini asimamie utu wa mwanadamu popote pale atakapokuwa.
Kabisa. Tuko na Abdalla Kanju, mchambuzi Gen Z kabisa, kijana. Ujio wa mkutano huu wa CCM mwanzoni kabisa mwa mwaka 2025, unadhani ni nafasi kiasi gani kwa chama hiki kujipanga na uchaguzi mkuu ujao?
Asante. Ni nafasi nzuri kwa Chama cha Mapinduzi. Tunafahamu ni chama tawala, ni moja ya vyama ambavyo ni vikongwe zaidi kwa Afrika, ukiachana na chama ambacho kilikuwa ni cha Liberia ambacho kimeanzishwa kabla ya mwaka 1900. Chama cha Mapinduzi kimeanzishwa 5 Februari mwaka 1977. Kwa hivyo ni chama ambacho ni kikubwa, ni chama ambacho ni mfano katika vyama vingi vya Afrika ukianzia sera zake. Chama cha Mapinduzi kina sera ambazo ni za kijamaa na kimajumui pia kwa Afrika, ambacho ni kitu ambacho Afrika wengi huwa tunahitaji. Kwa hiyo mkutano huu ambao umeanza mapema kabisa mwaka 2025 unatoa dira nzuri, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoona Chama cha Mapinduzi kimefanya timing nzuri kama katiba yake ilivyo, kwamba kinafanya uchaguzi huu kabla ya uchaguzi mkuu. Kwa hivyo chama kipo stable, kuna utulivu wa kutosha, hakuna mgogoro wala hakuna mgawanyiko wote ndani ya chama. Kwa hivyo tunaweza kuona kwamba makamu mwenyekiti ambaye anaenda kupatikana atapatikana kwa haki na atakuwa pia ni chaguo la wajumbe ambao watakuwa wameazimia kumchagua. Kwa hivyo itakuwa ni dira nzuri zaidi ya kuelekea katika uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwishoni wa mwaka huu.
Abdalla, Gen Z ndo sisi, na kwenye harakati zetu nyingi tunasema kwamba tunatamani na sisi kuwekwa katika ngazi za maamuzi. Unaona wapi nafasi ya Gen Z labda ama vijana kupata nafasi hii ya makamu mwenyekiti?
Naam, swali lako ni zuri. Hiki ni kipindi ambacho vijana wengi wanapigiwa upatu sana wa kupata nafasi katika sehemu nyingi za kufanya maamuzi. Katika Chama cha Mapinduzi, hususan kuhusu swali lako, Chama cha Mapinduzi kina umoja wa vijana ambao ni umoja wa vijana UVCCM.
Hivi sisi.
Naam. Hii ni nafasi ambayo kwa kiasi kikubwa katika chama chochote kile, sio Chama cha Mapinduzi tu, katika chama chochote vijana huwa wanasikilizwa na kuheshimiwa, kwa sababu ndio watu ambao wana nguvu, wana akili kama walivyo watu wengine. Pia kuna wazee, kuna wanawake na watu wengine. Lakini
Kabla kwenda kwa Kanju, kwanza tulipe bili kwa ndugu zetu wa Haya.
Haya ni maisha. Maisha ni haya.
Mpishi mzuri wewe. Hivi na uwaga unapika?
Anajifunza.
Hivi unapika?
Temi, hilo swali linanishangaza.
Nataka nikupe ofa.
We si unakuja kula chakula changu we.
Sasa hizo siri nyingine zifiche.
Lakini sasa kumbe ulikuwa unajirumusia tukuone kama
Umenishangaza na swali lako.
Nauliza hivyo kwa sababu Kuna jiko la Haya.
Tatizo ni kwamba unauliza kama anapika wakati umeshakula mpaka chakula.
Tuendelee. Anajiongeza na bwana, jiko la Haya ni miongoni mwa majiko ambayo yana uwezo mkubwa wa kuhakikisha chakula chako unachokipika kinakuwa katika standard nzuri kabisa, na uzuri ni kwamba majiko ya Haya yanadumu kwa muda mrefu sana, lakini ubora wake hasa Imani anaweza akakuelezea, unaweza ukamtafuta kwenye simu akakwambia kiundani raha anazozipata.
Ni DM tu pale Instagram.
DM Instagram pale akwambie nini kinachoendelea. Lakini ukiachana na majiko haya, wana huduma nyingi, wana bidhaa nyingi bora kabisa kama vile AC, televisheni, lakini pia wana washing machine, wana friji, wana microwave.
Friji.
Kwa hiyo ni ushindwe wewe tu, na uzuri ni kwamba wanapatikana nchi nzima kupitia mawakala wao, lakini wana maduka yao makubwa makubwa pale Mlimani City, lakini pia ukienda pale Salamanda Tower, Samora Avenue ni maeneo ambayo unaweza kuwapata, lakini pia ukiingia Kariakoo huwezi kuwakosa Haya. Kwa hivyo cha msingi ni kwamba
Unajua saa hizi bwana jua da linawaka na linaunguza.
AC
Sasa unajua wanasema kuona bure kwenye maduka. Ukiingia kwenye maduka ya Haya kuna kiyoyozi fulani hivi.
kwa ubaridi, unajua unaweza ukahisi nimeingia Arusha.
Unasahau shida zote, yaani unasahau lile jua ulilopigwa nalo.
Kuna kale kawimbo anasema naweka shida chini na inua mikono juu, ba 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 banjuka tu.
Ehe, banjuka juu.
Bwana, nayo ile goma hatujalisikia siku nyingi, hebu litafute.
Nakwambia ukiingia mule, yani hata kama hujaenda kununua, pita angalia uanze kujidunduliza dunduliza. Kwa hiyo ile itakusaidia pia walau ukienda pale duka la Mlimani City ama duka la Salamanda Tower pale Posta.
Kabisa. Kabisa.
Narudi kwako Abduli, tulikuwa tunazungumzia swala la vijana kupata nafasi labda ya makamu mwenyekiti. Maana tunajinasibu, tunasema kwamba sisi vijana tunajua nini tunataka, tunaweza kufanya maamuzi, tunajua dunia inaendaje?
Ndio. Nikirejea swali lako, nadhani sisi vijana pia tuna kazi kubwa sana. Mfano mimi japo siko muhimu, ni kwa sisi wataalamu au wanataaluma wa sayansi ya siasa tuna kazi kubwa, kwa sababu mitaani kuna kauli ambayo huwa inaenea sana kwamba siasa ni ujanja ujanja, kwamba mtu akiwa mwanasiasa wanamchukulia kama mjanja mjanja. Kwa sisi ambao ni wanataaluma wa sayansi ya siasa tunaangalia hili katika jicho la tofauti kabisa. Kuna siasa, sisi ambao ni wataalamu, mfano mimi nimesomea sayansi ya siasa, kwa hiyo naangalia swala hili katika jicho lingine kwamba siasa ni unyenyekevu, sawa, lakini pia kuangalia mambo kwa namna ambayo inahitajika ustahimilivu wa watu, lakini pia na uzungumzaji na kuelewana. Wanasiasa wanatakiwa kuwa hivi. Kwa hivyo Chama cha Mapinduzi kina chuo chake ambacho ni chuo cha uongozi na vijana wengi wanapata nafasi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nadhani kupitia chuo hicho ambacho kinatengeneza au kinapika viongozi wengi, nadhani wanaweza kuja kushika nafasi nzuri katika Chama cha Mapinduzi, nafasi za juu zaidi, kitu ambacho pia ni muhimu kwa vijana wengine kama mfano. Kwa hivyo hiyo ndo nafasi ya vijana ambao wanaweza kuiona kupitia chuo cha uongozi ambacho CCM wamekianzisha, lakini pia na elimu ambayo sisi pia ambao ni wataalamu wa siasa tunaweza kuwapa watu wengine pia.
Abduli, msingi wa swali langu ni kwamba sasa hivi watu bado tuna otaota, yani tunajaribu. Nitarudi kwa Niyegira, yeye ni mzoefu, ana experience kubwa kwenye siasa, lakini unaiona nafasi ya vijana labda kupendekezwa ama kupata hii nafasi ya makamu mwenyekiti ndani ya CCM?
Katika Chama cha Mapinduzi kwa kipindi hiki sioni nafasi kwamba kuna kijana ambaye anaweza kapendekezwa kushika nafasi ya makamu mwenyekiti. Zaidi zaidi naweza kuona kwamba kuna watu ambao huenda wakawa ni wastaafu wa nafasi tofauti tofauti katika serikali ambao pia wana majina makubwa na uzoefu mkubwa. Nadhani wao wanaweza kupata nafasi kubwa, kwa sababu CCM kwa kipindi ambacho kinakuja tunaenda katika uchaguzi mkubwa, na wao pia lazima waangalie kwamba uchaguzi mkuu unataka watu wakubwa, watu ambao wana uzoefu, watu ambao wameshapita katika mikuki mingi, wamepita katika mikuki mingi zaidi. Kwa hiyo nadhani naona nafasi kwa wanasiasa ambao ni wazoefu na ambao walikuwa wamewahi kushika nafasi katika sehemu tofauti tofauti za serikali.
Niyegira, Abduli amesema vizuri kwamba anaona labda nafasi ya watu wenye uzoefu na nini, kwa sababu wanasema vijana tuna akili lakini wazee mna hekima. Kwa makada ambao unawaona ama na kuwafahamu CCM, unaweza kusema labda unatabiri labda majina gani yanaweza yakajitokeza kwenye mkutano mkuu?
Siwezi kutabiri, ila naweza kusema kwamba yawezekana zamu hiyo Chama cha Mapinduzi kikaweka historia nyingine kama ambavyo kiliweka historia ya kuwa na makamu mgombea mwenza mwanamke na baadaye tukapata rais mwanamke. Wanaweza nadhani katika kipindi hiki wanaweza wakaweka historia hiyo.
Kwamba tukawa na mwenyekiti mwanamke na msaidizi mwanamke.
Mwanamke inawezekana kipindi hiki.
Kwa nini? Kwa nini?
Ni historia. Unajua unapokuwa unasema unaweka rekodi, ni kuangalia kwa kipindi hiki uchaguzi wa makamu mwenyekiti umebaki tu mpaka ni miaka 5 imebaki kuja kufanya uchaguzi mkuu. Na ujue kwamba uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa katiba ni wa miaka mitano mitano. Kwa hiyo hiki ambacho kinafanywa sasa hivi, huu sio mkutano wa uchaguzi mkuu, ni mkutano wa kikazi. Lakini katika kipindi cha kuanzia mwaka 2022 walipofanya uchaguzi wa mwisho wa viongozi, katika safari yake mmoja wa viongozi aliomba kustaafu. Sasa hiyo nafasi ilikaa wazi. Kwa hiyo watu wanaweza wakawa dhani kwamba kinachoendelea Chadema na kinachoendelea CCM ni mwaka wa uchaguzi, kumbe hapana.
Ni sawa. Yeah.
Hicho ndio kilichojitokeza. Kwa hiyo nikiliangalia kwa maana ya kwamba historia imekuwa ikiwaonyesha mwenyekiti, makamu mwenyekiti ni watu wa sura fulani. Nadhani mimi utabiri wangu kwamba kipindi hiki yawezekana isishangaze wengi kwamba tunampata makamu mwenyekiti ambaye anaweza akaweka rekodi nyingine. Na Chama cha Mapinduzi kimekuwa kipenda kuweka rekodi na vionjo tofauti tofauti kwa wakati fulani fulani.
Ni majina gani ukiangalia unahisi kabisa haya yanaweza
Siwezi nikahisi haya majina kwa kweli, niwe mkweli, ila zile sifa nikiziangalia na nikaangalia kwamba Chama cha Mapinduzi kinataka kije na sura mpya katika uchaguzi huu, kinaweza kika mkutano mkuu kadhamiria kuja na sura nyingine tofauti na tulizozoea.
Kwenye ripoti ya Martha Magawa ametajwa Asha Rose Migiro. Asha Rose Migiro ni mwanasiasa mkongwe, amekuwa balozi, ni balozi hata sasa, lakini pia aliwahi kuwa miongoni mwa wagombea waliopendekezwa 2015 katika ile top 5.
Ndio.
Ukimjaribu kumwangalia mtu kama Asha Rose Migiro, unamwangalia vipi katika nafasi hii?
Namwangalia kwa nafasi ya uzoefu na jicho la pekee kidogo, kwa maana ya kwamba ukiangalia falsafa ya Mheshimiwa Rais anavyokwenda, upole wake, namna yake ya kufikia majawabu ya matatizo, unaweza ukaona kwamba Ana Asha Rose Migiro anaweza pia, kwa sababu ukao ukijua Ana Asha Rose Migiro pia anaongoza timu ya kuandika dira mpya, hii dira mpya inayoendelea. Kwa hiyo ni mtu ambaye nikimwangalia most likely naye anaweza akawa mzuri katika hilo eneo. Ndio.
Una swali kwa Abdul?
Nikirudi kwako Abdul. Miongoni mwa majina pia ambayo yanatajwa ni waziri mkuu wa zamani Mizengo Peter Pinda. Naye unamtazama vipi kwenye nafasi hii?
Namtazama kama ni kiongozi ambaye alifanikiwa kwa nafasi yake. Alifanikiwa, alifanya vitu vizuri vingi, alipendwa pia na watu wengi kutokana na staili yake pia ya uongozi. Namuona kama pia ni mtu ambaye kama katika 100% basi naweza nikampa, kama kutakuwa kuna wapendekezwa watatu, basi nadhani yeye naweza nikampa 35%.
Okay. Niyegira, utekelezaji wa ilani ndio kioo ambacho wapiga kura wanatazama kama reflection tuseme ya wao kuamua tuna serikali hii inarudi madarakani ama hairudi. Na katika mkutano huu mkuu wa CCM, moja ya ajenda ni kusikiliza utekelezaji wa ilani. Kwa unavyotazama CCM na serikali yake, kwa kiwango gani wameridhisha wapiga kura wao katika utekelezaji wa ilani yao na hata wanaweza kujikatia tiketi ya kupata kura nyingi kwenye uchaguzi ujao?
Niseme swala la kuridhisha wapiga kura ni swala la kibinafsi sana, ni swala binafsi mno ambalo siwezi kulisemea, lakini ukiangalia miradi mikubwa ambayo ilikuwa inatekelezwa kuanzia mwaka 2020 mpaka hivi sasa, angalau inaenda katika uwiano ambao unafaa kuzungumzwa. Ukiangalia masuala yanayohusiana na huduma za afya, ukiangalia elimu, ukatoka ukaangalia masuala ya makusanyo yanayotokana na mapato ya ndani na ya nje, unaona kwamba kuna jitihada za kimakusudi zimepigwa, na hivyo kama watahukumiwa kutokana na ilani hiyo, bado wako kwenye nafasi nzuri ya kupigiwa kura bado.
Abdul, unatazama vipi swala hili?
Unaweza kurudia?
Utekelezaji wa ilani ndio kioo cha watu kuamua kwamba tunapigia tena kura CCM ama hatupigii, kwa sababu ndio chama ambacho kimeshika dola hivi sasa. Na moja ya ajenda yao siku ya Jumamosi na Jumapili ni kusikiliza utekelezaji wa ilani yao kutoka kwa maeneo mbalimbali. Kwa namna ambavyo serikali ya CCM imefanya kazi, unaona kwamba ikikata tiketi ya kushinda tena kwenye uchaguzi mkuu ujao?
Nadhani ilani ambayo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akienda nayo toka alivyochukua urais, nadhani ni ilani ya mwaka 2020, ilani ya uchaguzi wa mwaka 2020, na ameendelea nayo kutoka awamu ya 5 mpaka awamu ya 6. Kwa hiyo natarajia kwamba katika mkutano mkuu huo CCM pia itatoa tathmini ya utekelezaji wa ilani ya mwaka 2020 na tutaona asilimia kwamba je, ni asilimia ngapi zimeweza kufikiwa katika utekelezaji wa ilani hiyo, na hapo pia ndipo wapiga kura watakapoangalia na kujaji kwamba je, kwa asilimia hizi za ilani kufikiwa au kutekelezwa, je, inaweza kutosha CCM kupewa nafasi nyingine katika miaka 5 ijayo ama la. Lakini kwa ninavyoona mimi ni kwamba kwa kiasi kikubwa ilani imetekelezwa. Kwa hiyo nadhani sioni kama kutakuwa kuna changamoto kubwa sana kwa CCM katika uchaguzi unaofuata kutokana na namna ambavyo wametekeleza ilani yao kwa miaka 5.
Dodoma sasa ni ya kijani, wasanii vijana, watu wa kada mbalimbali, makada wamejaa kule kabisa. Tutegemee nini katika huu mkutano? Utatoka na matunda gani mengine ukiachana na hizi ajenda zao kuu ambazo tumezijadili?
Niseme ni kutoa picha ya umoja wa Chama cha Mapinduzi na jinsi ambavyo wanahamasishana kuweza kuleta wajumbe, lakini pia itatoa picha ya wamejipangaje sasa kuanza uchaguzi, kwa sababu ambao wameambatana nao kipindi hiki itatoa picha kwamba tunavyoingia kwenye uchaguzi mkuu tutaenda kwa timu hiyo hiyo. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna wasanii, unaona kuna watu wa kada mbalimbali, kuna na wageni mbalimbali watakuwa wamealikwa. Ni kutoa picha tu kwamba bado hatujachuja, bado tuna jambo letu tarehe kadhaa zijazo.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.